Na tajiri wangu yuko Marekani, lakini nimemjua yule jamaa kwa sababu baada ya kuwa na Harmonize. Maana yake mimi zamana yangu ni Harmonize. Si ndio?
Ndio.
Mimi simjui, hanijui. Na tunafanya biashara. Umeshanielewa?
Ndio.
Simjui, hanijui. Katoka Bongo na miaka 8. Natoka atoke aje kutimba. Kwa hiyo maana yake atakuja Bongo kwa sababu ya kwangu mimi. Nani huyo? Harmonize. Sawa? Na tajiri wangu mwingine yuko Dubai wa kike. Simuombi hata 100, ile kila baada ya mwisho mwezi lazima nitumie 300,000. Na wala niambie kama imeingia, mimi najua kabisa kwa sababu tunajua zile namba zile track za kutuma hela kama Marekani, unajua Marekani, Uingereza, unajua zile.
Yeah.
Yes, najua bi mkubwa tayari kashaokota. Asante mama. Asante, furahia. Ushaelewa? Harmonize. Kwa hiyo kuna nataka nichukue hiyo. Diamond kuna kipindi alisemaje? Kwa watu wangu mimi ambao wamenizunguka. Nikisema niwape pesa kila baada ya mwisho wa mwezi, mimi nafilisika. Kwa sababu crew yake ni Ila aliwaambia tumieni nembo ya Wasafi kujipatia
kubwa. kipato.
Baba Levo yuko wapi sasa? Anagombania ubunge. Lakini kwa sababu alikuwa na Diamond. Baada ya kuwa na Diamond amejikuta Uturuki anakujua, Marekani kaenda na aliimba hadi nyimbo kwa mara ya kwanza. Anaingia China, biashara nyingi zinafanyika. Anapata mikataba, ubalozi nini fresh kwa sababu ya nani? Diamond. Lakini Isa Azam sasa hivi wako wapi? Wako China wanaishi. Diamond. Sawa? Kwa hiyo crew yote ya Diamond ile pale aliwaambia mimi siwezi kuwalipa hela. Tumieni hii brand mpate hela.
Ndio.
Title. Wa Konde Gang. Sasa alikuwa muuza mitumba.
Ndio.
Baada ya kuwa na Harmonize
China wapi?
Lakini sio simu, no. Tengeza fursa. Ili yule mtu akupe fursa. Yaani leo kwa mfano kama sasa hivi kipindi cha korosho mwezi wa 11 mnaondoka. Maana yake naweka kama 10 kule. Na korosho zimezaa kweli kweli.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo nikienda kule tavuna korosho. Si ndio? Lakini soko atanitafutia Harmonize. Umeona tofauti hapo? Maana yake nikiuza mimi, si ndio bana? Au akizibrand Harmonize kuna tofauti. Sawa?
Ndio.
Na mimi tutakuwa na gari kama Noah hivi au KST. Dingano korosho. Nauza kwa packet. Kilo nusu, wewe tu popote ulipo nakuletea. Hivi vitu vyote hivi mimi nisingefanikiwa bila Mnyamwezi. Na nimekuambia mpaka kwenye nilivyokaenda kule kule kwao au shambani kule. Nilimpigia simu na akanisaidia kwa kiasi fulani hivi. Nikamezana wenyekiti na vitongoji. Mimi sasa hivi nikisema nimpe mipango sasa hivi hapa kwa fursa kwa madini ya kijani, kwa sababu Pombe Magufuli Mungu amlaze mahali pema peponi amina, alisema kwamba madini ya kusini ni madini ya kijani. Manake korosho ni madini ya kijani.
Ndio.
Leo hii nikimwambia Amwe, korosho sasa hivi ndio zimeanza kudondoka. Huu ndio muda wa kununua korosho. Kabla wale madoni bado hawajaanza kufumuka. Nipe milioni 5 tukanunue korosho, hatoi. Sababu najua kabisa korosho zinapatikana kwa wingi wapi? Kwao au kwetu, na zinazaa kweli. Kwa hiyo mimi nikichukua milioni 5 kwa Amos, ndio bana, mimi nitaenda kununua magunia ya korosho ya kutosha. Amo, milioni 5 imeisha, tumepata gunia kadhaa. Naomba 5 nyingine. Hatoi. Bana uko tayari, leta 5 nyingine. Na korosho kuna grade 1, grade 2 na 3. Hatoi. Kwa hiyo maana yake tukinunua kwa mfano korosho tukapata labda gunia 50 au 40. Gunia 50 za korosho blaza, tukishaziuza hapa tunakimbiana hapa mjini. Yaani tunaheshimiana unajua. Unanielewa?
Ndio.
Na sisi korosho zetu hatuuzi tu kwa sababu ya njaa. No. Tunabangua, tunauza kwa kilo au nusu. Sasa kilo moja tunakuta 24,000. Kilo moja 24,000, hapo umeshapeki. Wewe wakati huo kilo kule umenunua 2000. Au 3000 kilo.
Kwa hiyo mimi nikinunua kilo kwako 3,000. Si ndio? Mimi nabangua, sichomi. Nikishabangua zinakaushwa. Zikikaushwa ninazipeki. Nikishazipeki na kuja kupiga hela mjini. Wewe kilo kwako nimenunua 3,500. Huku mimi nakuja huku kilo nakuja kuuza 24,000. Maana yake tufanye katika makato makato 5,000 imepumua. Nauli nini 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 usafirishaji. Ujiondoka na kijiji. Hapa mjini ukiona magari, majumba, manini, blaza farm. Hii mishahara yao ya serikalini haiwezi kulenga choo watoto wao kila siku na haiwezi kujenga mijumba mikali. Ushasoma? Lazima ujiongeze plan B, na ndio maana hao wanalima mipunga, ufuta kipindi kama cha korosho. Unaona kipindi hichi? Hamna anayekaa mjini. Watu fursa iko wapi? Shamba. Ukikaa kwa miezi miwili kurudi hapo doni. Huku unafanya nini? Ndio madoni. Bana doni sasa hivi amesafiri. Sio amesafiri, ameenda kutafuta hela. Kule ndo kwenye nguvu ya dola. Ndo unakuja kutumia huku. Yote nani? Mjomba Mchumali. Sawa. Kwa hiyo ukipewa fursa usiitumie kwa sababu ya omba omba.
Ndio.
Kaa naye chini. Mfanye biashara. Ushanielewa? Bana blaza, haya mambo ya kupigana pigana virungu kila siku mimi sione kama kuna mpango wote. Ndio ule mnyamwezi wangu. Ilikuwa kila baada ya wiki mbili ananitumia labda dola 200 au 300. Sasa nikawa najiuliza huyu mnyamwezi wangu kweli bana namkubali nini fresh ananielewa nini kutokana na fans fulani hivi. Mimi siku nikakaa chini nikamwambiaje? Unavyonitumia pesa kila baada ya wiki au kila baada ya wiki mbili. Kuna kitu gani unakionyesha kwangu? Kwa nini tusifanye biashara? Kwa sababu itafika hatua mimi nina shida sasa. Wewe una hela. Wakati umeshanizoesha kila baada ya wiki dola 200 300, dola 200 300, dola 200 300, ambaye mimi sijaifanya kazi yote. Huku kuna fursa, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano. Wa. Umeelewa sijui? Nilikataa zile dola 300 300 kila baada ya wiki au wiki mbili. Na mwisho wa siku nata kwa hana hela. Sio kila siku unakuwa na hela. Au matajiri leo wana kila kitu, mwisho wa siku account inakuwa imeporomoka, hamna kitu. Anaenda kwa maskini. Ndio maana naambiwa ukiwa juu usimsahau wa chini, kwa sababu lazima utamtumia huyo. Wewe si uko juu, anataka kukutumia na yeye. Umeelewa?
Ndio.
Ni kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sawa, ndio maisha tunaendelea. Lakini mimi leo hii mama ni Harmonize mbele lake leo 50 leo 100. Sio kweli bro. Yule ni star. Anajulikana watu kibao. Unafikiri hizo pesa anagawa sehemu ngapi? Mimi kama ananipa labda dola 300 400. Au tufanye kila baada ya mwisho wa mwezi ananipa dola 300 au 400. Kuna wangapi nyuma yake ambao anawasaidia? Naye ana familia. Sasa kwa hiyo lazima nishukuru.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize niko naye kwa sababu ya mipango yangu ya biashara na mipango yangu mingine. Sawa? Na kukaa kwenye media kama hivi kuongea simaanishi kwamba mtu anilipe. Mimi ni furaha yangu toka niko shule. Mimi toka niko shule. Timekeeper, sijui bendi nini, sijui nini, yaani nilikuwa kiongozi mkubwa. Kwa ile taaluma ile ninayo. Sawa? Nimeshaongoza kampuni ya mzee na watu zaidi ya 2000.
Ndio.
Ya makaa mawe kilo hapo. Mimi ndo manager. Mimi jina manager sio manager manager. No, mimi manager ni kitambo. Shasoma. Kwa hiyo ninajua kuongea kuna vikao, niongee nini? Nakaa na watu 2000 1000 nakaa nao, wananisikiliza mimi ufanya kazi. Sawa? Mishahara nagawa mimi. Shasoma sio? Kwa hiyo nina uzoefu na hii kitu. Kwa hiyo kukaa kwenye media kama hivi ukaniletea story ya kisiasa, siasa na yellow, yani tena huko tena huko tena huko, yani huko ndio utanipenda. Kuhusu michezo usiniambie. Yaani michezo mimi naijua vizuri kuanzia muziki mpaka mpira, kwa sababu toka niko dogo mimi nimevunjika mguu nacheza mpira unajua. Huu mguu na huu mguu bila kuvunjika. Historia ingesomwa. Nimesoma? Kwa sababu nilipiga kuanzia vijijini, wilaya mpaka mikoa, ngazi za mikoa. Alafu mimi ni striker. Huu mguu nimekuja kuvunjwa siku ya finali. Sawa? Hapo na miaka 18 na miaka 17 hapo. Tumefungwa 2-1. Bado dakika 10 naingizwa mimi. Nikapiga goli chuma cha pili ikawa 2-2. Naenda kupiga chuma cha tatu. Nimeshawaacha watu wote. Goli ile hapa na kipa. Mwamba anakuja kunivaa. Kavunja mguu. Mzee akaniambia achana na mambo. Kwa sababu kipindi kile michezo ukishacheza mwisho wa siku wazee wako ndio wanakuhudumia tena. Sio kule. Tofauti na sasa hivi. Kwa nini nikaachana navyo, Nikaenda kumove on na mambo yangu mengine. Kwa hiyo mimi kuhusu michezo tu naijua toka niko mtoto mdogo. Mimi nimeanza kufuatilia muziki wa Kongo kuliko Bongo Flava. Ndio unaniambia nini?
Unajua vizuri muziki.
Mpira naujua vizuri kipindi cha kina Kaniki, akina Mustafa Oza wana kijijini.
Mpira.